Package ambayo mnashirikiana wote. Kwanza vilabu vinasajili vizuri, lakini pia kampuni zinawekeza kwa vilabu, lakini pia kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu vilabu haviwezi kusajili vizuri kama NBC hajaweka hela, au haviwezi kusajili vizuri kama Azam TV hajaweka hela. Kwa hiyo ni win-win situation ama ni package ambayo inahusisha watu zaidi ya watatu. Kuna timu, kuna watu wa market kwa maana ya masoko, alafu kuna wawekezaji kwa maana ya investors. Kwa hiyo ukiunganisha wote ndio unapata ustawi huu ambao unauona.
Mechi nne consecutive Juma Mgunda hajapoteza tangu ambapo amepewa nafasi ya kukinoa kikosi cha wa Msimbazi Simba. Hii ni kuonyesha kwamba anatosha katika michuano ya kimataifa na pengine apewe muda zaidi.
Kwangu mimi anatosha, na hii nimeongea zaidi ya mara tatu. Kwangu mimi Juma Mgunda anatosha kabisa, na nasema anatosha kwa sababu moja ya msingi sana, kwa sababu Juma Mgunda anapokuwa na Simba Sports Club ni kama baba au kama mjomba au kama baba mdogo. Lakini coach kutoka Egypt ama coach kutoka labda Serbia anapokuwa na Simba Sports Club anakuwa kama kocha. Maana yangu nini? Maana yangu Mgunda anawafahamu wachezaji wa Kitanzania na tamaduni zao. Ni rahisi sana Mgunda kukaa na mchezaji akamwambia kinyumbani kabisa, kawaida kabisa, kwamba bwana, wewe umekulia sehemu fulani, unaona bwana, hiki unachokifanya hakiendani na kitu fulani. Bwana, wewe jana ulikuwa sehemu fulani, utaratibu uko hivi. Yaani Mgunda ni yule baba mdogo ambaye anaweza akakusema asikupige ukalia tu. Na unalia pale sio kwa sababu anakupiga, unalia kwa sababu ya ukweli wa maneno anayokuambia. Tazama familia yetu tulipotoka, umepata nafasi, yeye ana uwezo huo kwa sababu anawafahamu wachezaji. Kwa hiyo hiyo ni fact moja ambayo mimi namkubali nayo sana Mgunda. Kocha mwingine atakapokuja atakuwa na kitu kimoja tu, atakuwa na general knowledge, kwamba ule ufahamu wa kufundisha wa kawaida. Wakati Mgunda atakuwa na ufahamu wa kufundisha wa kawaida, lakini pia ana ufahamu wa ligi yenyewe, wa wachezaji wenyewe na uongozi wenyewe. Anaweza kujua bwana, mechi fulani tuingie hivi, mechi hii tuingie hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua nimeucheza mpira wa Tanzania, nimeongoza mpira wa Tanzania. Najua Coast ikikutana na Simba itakuwa hivi, Coast ikikutana na Mtibwa itakuwa hivi. Anajua hivyo vitu. Kwa hiyo mimi namuona Mgunda kama kocha mzuri kabisa na anatakiwa aendelee Simba Sports Club kama hawataamua kwenda na trends, kwa sababu trends zinataka timu kubwa ziwe na makocha wa nje, lakini kama wataamua kwenda na kwa maana ya mafanikio, Mgunda ni kocha ambaye anafaa kabisa.
James, tuelekee sasa mwisho wa wiki ambapo vilabu vyetu viwili Simba pamoja na Yanga watatuwakilisha kimataifa. Young African watakuwa hapa nyumbani kucheza na Al Hilal ya kule Sudan, mchezo ambao una promotion kubwa sana. Pengine kupata promotion kutokana na ukubwa wenyewe wa mchezo, lakini pia Hilal ni timu ambayo mara nyingi imekuwa ikivuka hii stage na kuingia nafasi ya 4. Nafasi ya Yanga iko wapi kuelekea katika hatua?
Nafasi ya Yanga inategemea sana na kocha mwenyewe ataanzaje, kwa sababu mimi binafsi siwezi kusema nafasi ya Yanga iko 70% kwa sababu sijamuona Young Africans akiqualify katika hatua hii kwa muda mrefu. Lakini siwezi kusema pia iko 40% kwa sababu sijawaona Al Hilal wakicheza na Young Africans. Kwa hiyo mimi nasema inategemea na kocha mwenyewe ataamka vipi. Ila kitu ambacho nakiona, naona kwamba Young Africans kwa sasa hivi ni miongoni mwa timu ambazo ziko calm sana. Watu wanaongea maneno mengi, lakini nikimtazama mwalimu Nasreddine Nabi, namna anavyozungumza ni kama mwalimu ambaye ametulia na anawatoa kabisa pressure wachezaji wake. Lakini pia hata ukimwangalia kocha Cedric Kaze anavyozungumza ni kama timu fulani ambayo imewatoa wachezaji wao off, wanacheza mchezo, baada ya hapo wanasafiri wanakwenda mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal ni tofauti kidogo na mchezo wa ligi, kwa sababu ligi ni marathon. Unaweza ukafungwa mbele huko ukaja ukashinda ukadraw, lakini mchezo huu wa first leg na second leg ni mchezo ambao unatakiwa ucheze kwa umakini sana, na umakini wenyewe ni nyumbani tu, ndio advantage kubwa. Kwa hiyo Young Africans kilichokuwa anatakiwa tu kutumia vizuri advantage yake ya yeye kuanza nyumbani. Akitumia Vizuri hapa, basi kuna uwezekano huko mbele akavuka, lakini kama atatumia vibaya hapa, maanake atatakiwa kwenda kupata matokeo makubwa ugenini, kitu ambacho si rahisi, kwa sababu wageni nao kisaikolojia wakiwa nyumbani wanajipanga, wanasema mbwa mkali kwao. Kwa hiyo Nasreddine Nabi nadhani kwa sasa amekaa na kitabu chake na wachezaji wake, ana picture uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, anawapicture wachezaji wake kwa pamoja, rasilimali zote alizonazo, mashabiki wake, uongozi wake, wanaunganisha nguvu, kila mtu atoe kipande chake ili wapate ushindi katika mechi ya hapa weekend hii. Wakifanikiwa kufanya hilo, naweza kusema mguu mmoja uko ndani.
Naam, Ibenge amekuwa na historia mbaya sana hususan anapokuja katika viunga vya Tanzania. Amepoteza dhidi ya Simba michezo takriban mitatu. Lakini kwenye kikosi ambacho yupo nacho sasa hivi cha Hilal kuna reshuffle kubwa sana imefanyika, wachezaji zaidi ya 9 wageni, yeye mwenyewe mgeni. Hii inaweza ikawa ni possible kwa Yanga kufanya jambo zuri.
Of course kwa professional team kama Al Hilal au kama Young Africans, kwa maana ya wachezaji kuja wapya inaweza kuwa sio factor sana, kwa sababu mchezaji anayekuja ni professional, ni mchezaji ambaye ana basic knowledge ya kucheza mpira kama professional, anafahamu namna ya tunashambulia vipi, na kikubwa ni rahisi sana yeye kumeza falsafa ya timu. Yaani kwamba umeshakuja hapa Al Hilal, sisi falsafa yetu tunataka pasi 6 tupo golini. Mchezaji ambaye ni professional ni rahisi tu kuimeza. Kwa hiyo bado naona sioni kama kitendo cha Ibenge kuwa mpya kwa Al Hilal na kitendo cha wachezaji kadhaa kuwa wapya kwa Al Hilal inaweza kuwa setback kwao kushinda dhidi ya Yanga, ila naamini mbinu za Young Africans na kujitoa kwa Young Africans kwa maana ya wachezaji, benchi na wadau wengine, kujitoa kwao, asilimia zitakapokuwa juu ndio nafasi yao ya kushinda ndio itakuwa juu, lakini sio kitu kingine.
Mwisho kabisa, tunatazamaje mchezo wa Simba na De Agosto? Tunafahamu kwamba De Agosto waliwahi kuja hapa na wakachapika vibaya sana na timu ya Mgunda. Tunauona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ukiangalia Simba ameweza kupata nafasi ya kushinda katika michezo miwili mfululizo ya kimataifa.
Mchezo mzuri na ni mchezo ambao Simba Sports Club ni top dog anapokutana na Augusto, hasa kwa matokeo ya michuano hii kwa miaka hivi karibuni amekuwa yuko juu ukimweka kwenye mizani, na hata kampuni za kubeti obvious zitaweka Simba uwezekano mkubwa sana wa kushinda dhidi ya De Agosto, lakini anatakiwa kuwa na tahadhari kwa sababu tunasema vile vile bado mbwa mkali kwao. Na De Agosto naamini wanafahamu kwamba Simba Sports Club wamekuwa na historia nzuri kwa hivi karibuni, wamekuwa na wachezaji wazuri kwa hivi karibuni. Kwa hiyo namna unavyojua mpinzani wako amejipanga kiasi gani, ndivyo na wewe unavyoongeza kujinoa kiasi gani. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba Sports Club anapewa nafasi kubwa ya kushinda, lakini it's not over until it's over. Anatakiwa aende kwa nidhamu, afanye kile ambacho wamekubaliana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, apate ushindi, arudi nyumbani, ajipange kwa mchezo ujao. Sawa sawa. Asante sana.